Rahma alikutana na Omari akiwa bado mwanafunzi wa chuo. Mapenzi yao yalianza kwa msisimko mkubwa, lakini muda ulivyozidi kwenda, aligundua kuwa Omari hakuwa yule mwanaume aliyemfikiria. Alikuwa na kiburi, mwenye mashaka yasiyo na msingi, na kila mara alitafuta sababu ya kumdhalilisha Rahma. Omari alimzuia kuendelea na masomo yake vizuri, akimdharau kwa maneno makali na kumfanya ajihisi mdogo. Wakati mwingine alipotoka na marafiki zake wa kike au kuchelewa kurudi nyumbani, alimpiga kwa hasira. Rahma aliumia, lakini hakuthubutu kuondoka. Aliamini kuwa pengine siku moja Omari angebadilika. Lakini siku moja, baada ya kupigwa vibaya sana hadi kulazwa hospitalini, aliamua kwamba imetosha. Alihama bila kumwambia Omari na kufunga mlango wa maumivu nyuma yake. Miaka miwili baadaye, Rahma alikuwa amepata maisha mapya. Alikutana na Salim, mwanaume aliyempenda kwa dhati, akamheshimu na hatimaye wakafunga ndoa. Walijaliwa watoto wawili na walionekana kuwa familia yenye furaha. Salim alimpa kila kitu ambacho Omari hakuwahi kumpa: amani, heshima na upendo wa kweli. Lakini kila alipomwona Omari mitaani akiwa mnyonge, pengine akijuta, Rahma alihisi kitu cha ajabu moyoni mwake. Ilikuwa huruma, lakini pia hisia ambazo hakutarajia bado zipo. Alikumbuka nyakati zile walipokuwa na furaha kabla ya giza la mateso. Alijua alishasonga mbele, alijua Salim ndiye mwanaume bora kwake, lakini sehemu fulani ndani yake bado ilimpenda Omari kwa njia isiyoelezeka. Aliwahi kupenda kwa dhati na ingawa aliumizwa, sehemu ya hisia hizo hazikuwahi kufutika kabisa. Rahma aliendelea na maisha yake ya ndoa kwa furaha na utulivu. Salim alikuwa mume mwema, baba mzuri kwa watoto wao, na kila mtu aliyewajua aliona jinsi walivyobarikiwa. Hata hivyo, kila alipomwona Omari mitaani, mara nyingine akiwa amechoka, akiwa peke yake kwenye kona za maisha, moyo wake ulikuwa na mgongano wa hisia. Siku moja alipokuwa akitoka sokoni, alimwona Omari akiwa amekaa nje ya duka dogo, macho yake yakiwa yamejaa mawazo mazito. Alionekana mzee kuliko umri wake, sura yake ikiwa na alama za uchovu wa maisha. Walikutana macho kwa sekunde chache, lakini Omari akashusha macho chini kama mtu anayejutia makosa yake. Rahma alihisi moyo wake ukibana. Aliweza kusikia hisia za huruma zikimvaa, lakini alijizuia. Alijua kuwa yeye si wa Omari tena. Aliwahi kumpenda, lakini pia aliwahi kuteseka mikononi mwake. Hata hivyo, aliendelea kutembea, akijipa moyo kuwa maisha yake yalikuwa yamesonga mbele. Siku moja, wakati Rahma akirejea nyumbani baada ya kumchukua mtoto wake kutoka shuleni, alisikia sauti ya mtu akiita kwa mbali. Aligeuka na kumwona Omari akisogea kwa haraka. Moyo wake ulidunda kwa kasi, lakini alijikaza. "E Rahma, tafadhali." Omari alizungumza kwa sauti ya unyonge. Rahma alisimama akimtazama kwa macho yenye tafakari. "Unataka nini, Omari?" "Nataka kuomba msamaha," Omari alisema kwa sauti nzito. Najua nilikukosea sana he. Nilifanya makosa makubwa na sijawahi kusahau." Rahma alimeza mate akihisi mchanganyiko wa hisia. Omari, maisha yangu yamesonga mbele. Nilishakusamehe kitambo, lakini siwezi kurudi nyuma." Omari alitikisa kichwa, machozi yakimlengalenga. Najua, Rahma. Siombi urudi, lakini nilihitaji kukuambia kuwa na kuheshimu na najutia kila kitu nilichokufanyia." Rahma alihisi macho yake nayo yakijaa unyevunyevu. Asante kwa kusema hivyo, Omari. Ninakutakia heri kwenye maisha yako." Aliendelea kutembea huku akimshika mkono mtoto wake. Alijua ndani ya moyo wake kuwa bado kuna sehemu fulani iliyokuwa na hisia za zamani, lakini pia alijua kuwa maisha yake ya sasa yalikuwa bora zaidi. Omari alibaki akimtazama, akitambua kuwa alikuwa amepoteza mwanamke wa maisha yake kwa makosa yake mwenyewe.
Rama aliendelea na maisha yake, lakini siku hiyo alijifunza jambo moja: mapenzi ya kweli hayawezi kufutika kabisa, lakini mtu anaweza kujifunza kuyahifadhi mahali sahihi bila ya kuyapa nguvu ya kuumiza tena.